Hapa Lushoto, Tanga, Tanzania, mahali ambapo unapata kuona kile ambacho kinaendelea katika sili soko la pili kabla ya siku ya Pasaka, ambapo ni soko linalofanyika mara kwa mara siku ya Alhamisi, lakini pia siku ya Jumapili katika maeneo haya. Leo tupo kuweza kuona kile ambacho kinaendelea hapa na kubwa kabisa ni kuhusiana na habari nzima ya biashara ya vyakula na matunda hapa Lushoto, ambayo ndio fahari kubwa inayoipa heshima Lushoto katika maeneo mengine na nje ya Lushoto. Leo tupo tunaanza kuona hapa. Bwana, mambo vipi mzee?
Fresh, mambo vipi?
Uhakika?
Haina noma.
Buda, tupo hapa.
Yeah.
Tungetamani kujua jina lako, tunaona unaandaa mazaga hapa, labda ni maandalizi ya sikukuu ya Pasaka au vipi?
Yeah, of course, ya maandalizi ya Pasaka, nachukua mzigo napeleka kwa bi mkubwa wangu Tanga.
Au sio?
Yeah.
Sawa, hapa ni Lushoto na kama ni Lushoto sehemu ambayo ina sifa ya uwepo wa mboga, matunda, vyakula kama viazi tunavyoona hivi. Labda katika kipindi hiki cha sikukuu ama cha mifungo hii miwili, bei za hivi vitu imekaaje hapa?
Ah, bei ni rafiki sana.
Ni
Sana kwa sababu kama ndoo ya viazi ni shilingi 18,000 mimi nimenunua.
18 ndio kubwa ile. Ambapo ndogo ni 9.
Ndogo ni 9.
Ndio?
Yeah.
Na mkungu wa ndizi kama huu unaendaje?
Ah, sijajua bei yake kwa sababu bi mkubwa yuko hapa.
Atatuambia.
Yeah.
Mkungu wa ndizi ni shilingi 4,000.
4,000 hiyo. Hii hapa shilingi 2,000.
Hii hapa 2,000. Labda na sado ya carrot inaendaje?
Karoti shilingi 5,000.
5,000 sado. Sawa. Na hapo ni ndoo kubwa ni shilingi 18,000, ndogo shilingi 9,000. Je, sado yake ni shilingi ngapi?
5,000.
5,000.
Yeah.
Sawa, basi tushukuru sana kwa kile ambacho kinaendelea hapa, lakini bwana nikutakie maandalizi mema ya sikukuu mama, kila la heri, asante sana. Na tupo tunasonga mbele, bado unaona kuna michaichai, kuna maembe, kuna magimbi, kuna peasi na kila kitu, na wadau wapo hapa. Bwana Faza, habari ya kwako?
Nzuri, za kwako?
Salama kabisa, shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema. Bwana sijakuziba, hebu tukae hapa. Bwana, tupo maeneo yenu hapa, na hili ni soko ambalo leo inawezekana ikawa ni soko la mwisho kabla ya Pasaka, ikiwa bado tunaendelea mfungo wa mwezi mtukufu, lakini Pasaka nayo inafikia mwisho. Labda mauzo ama biashara ya vyakula, matunda pamoja na mboga mboga hapa Lushoto inaendaje kwa sasa?
Hali bado haijakaa vizuri. Maana vitu viko juu.
Ni kwa nini labda?
Naona ni mfumuko wa bei wenyewe wanaita kwamba kila kitu sasa hivi kimeenda juu, kwa hiyo kila anayeuza cha kwake lazima aangalie faida kwake.
Unahisi sababu ni mifungo au sababu ni mabadiliko ya tabia ya nchi kwamba mvua zimekuwa ni chache lakini pia uzalishaji umekuwa ni mchache?
Mimi naona uzalishaji mwaka huu umekuwa ni mchache sana. Sababu hata ukienda huko shambani vitu havipatikani kwa kiasi kile kama tulivyozoea miaka ya nyuma.
Okay.
Kwa hiyo tunaona kwamba mabadiliko ya hali ya hewa pia yameathiri uzalishaji wilaya ya Lushoto. Ndio maana tunaona vitu kama magimbi, viazi vimekuwa ni adimu tofauti na miaka iliyokuwa nyuma.
Sawa, tumezoea kuona Mlalo akiwa anatoa magimbi mengi sana ndani ya mwaka. Je, kwa mwaka huu Mlalo anatoa magimbi?
Hali sio nzuri sana. Siwezi nikasema ni wastani, hali iko chini. Kwa sababu kama ulivyoona hali ya hewa. Kwa hiyo mara nyingi kila kitu ili kipatikane lazima tuwe na mvua. Lakini ukizingatia hatujapata mvua za vuri kabisa. Kwa hiyo uzalishaji uko chini.
Wewe fungu la magimbi labda inaweza kuwa unauza shilingi ngapi kwa sasa?
Sasa hivi ina range kuanzia 2,000.
2,000.
Kuanzia 2,000 na Hayo yanaweza sidi matatu.
Ambapo kama ngapi? Wakati zamani ilikuwa ni shilingi ngapi?
Yaani magimbi matatu unaweza ukapata hata kwa jelo yani. Lakini sasa hivi
Sawa bwana, mtu angetamani kujua jina lako ambaye anakuangalia sasa hivi kupitia channel hii, unamwambia wewe ni nani?
Mimi naitwa Joseph Guga.
Joseph Guga.
Ndio.
Sawa sawa. Huyo ni Joseph Guga kutoka hapa Lushoto, Tanga, Tanzania, mahali ambapo soko linaendelea. Ametuambia mambo mazuri kabisa, habari nzima ya mwendelezo wa bei za vyakula kwa hapa Lushoto. Lakini magimbi yamekuwa too expensive kiasi kwamba inafika mahali ambapo gimbi tatu shilingi 2,000, lakini miaka ya nyuma haikuwa hivyo. Na hii ni kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Nazi unaziona hapa, hii ndio fahari ya Tanga bwana. Huku ni pwani, na kama ni pwani lazima ukute mambo kama hayo, tangawizi, lakini pia matunda ambayo ndio sifa kubwa ya hapa Lushoto, Tanga, Tanzania. Tupo na mama hapa ambaye anadili na masuala ya uuzaji wa matunda. Mama, habari ya kwako?
Habari nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Mary Mganga.
Mary. Tunaona meza imependeza sana kutokana na kile ambacho unakifanya. Tunaona ndizi, parachichi, mtango, embe, chungwa. Labda ni nini siri ya hiki ambacho tunakiona hapa?
Siri ya matunda Lushoto ni kwao. Huku huwa matunda yanapatikana. Kwa asili ya Lushoto kuna kijani cha kutosha kama mnavyoona, mboga mboga, matunda, vitu vipo vya kutosha.
Sasa kama Lushoto matunda yanapatikana ya kutosha na ndo fahari ya huku Lushoto. Je, labda bei yake inaendaje kwa ndizi moja, parachichi, embe, tango na chungwa kama hivi?
Chungwa ni 100, bei za kawaida.
Ndio.
Matango ni fungu shilingi 1000, tango kama tano.
Yanakaa mangapi? Tano, ndio.
Ndizi moja 100. Maembe ndo hivyo moja 500, zingine 3,000.
Parachichi tunakulaje?
Parachichi 200, 300 mpaka 500. Ehe, kwa kila kiasi unakula.
Sawa, tupo na mfungo wa Ramadhani ambao unaelekea ndo kwanza tupo chungu cha 16 leo, lakini tupo mfungo wa Kwaresma ambao ndo unafikia tamati. Labda katika mifungo hii miwili kipindi hiki biashara hii inaendaje?
Biashara zinaenda tu vizuri kwa sababu tunachoamini ni kwamba ishu ya kupata pia ni riski Mungu anakujalia.
Ndio.
Kwa maana kazi tunazifanya vizuri na unavyoona meza zinajaa ni kwamba viliisha vikaongezwa.
Ndio.
Kwa hiyo shughuli zinaenda vizuri.
Tena na tena. Sawa, nikushukuru sana mama.
Asante.
Asante sana. Naam, huyo ni Mary akituambia kwamba habari nzima ya matunda, mboga mboga hapa Lushoto mjini ndiyo fahari ya hapa Lushoto. Lakini yote katika yote bado tupo town, tupo sokoni mahali ambapo biashara zinaendelea za kutosha. Kubwa kuliko ni wewe kuendelea kubaki hapo kuona kwamba fahari ya Lushoto ni ipi, lakini pia katika kipindi hiki cha mifungo hii miwili nini kinachoendelea katika soko hili. Hili ni soko la Alhamisi, Alhamisi ya mwisho kabla ya Pasaka, na huenda watu wengi wanafanya manunuzi kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka ambayo inaenda kuamkia siku ya Jumapili. Sasa mimi nisizungumze mengi, lakini hapa Lushoto ndio sehemu pekee ambayo unaweza kukutana na maepo ya mafungu. Tupo hapa tunaona maepo ya mafungu. Wewe umezoea kula maepo ya South Africa moja shilingi 1000, ila hapa yapo ya mafungu. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya kwako?
Nzuri baba.
Mama, tunaona maepo katika mafungu. Nini siri ya maepo kuwa katika mafungu? Ni kwamba ni mengi sana au imekuwaje hii?
Ni mengi.
Unauzaje hii fungu moja la maepo?
500.
500.
Eh.
Labda unayatoa wapi wewe?
Natoa huko Lukozi.
Lukozi. Sawa sawa. Na kuna haya yanaitwaje haya labda? Magogwe. Haya yanatumika kwenye nini?
Kwenye mboga.
Ni kama nyanya chungu labda? Aha, sawa. Sasa kitu cha kufanya, nilitamani labda mtazamaji angelifahamu jina lako. Jina lako wewe ni nani?
Mimi naitwa Rose.
Rosie. Ni mfanyabiashara hapa Lushoto mjini, si ndio?
Ndiyo.
Basi shukrani sana mama.
Asante.
Sawa, umepata kuiona magogwe ambayo wanasema ni kama nyanya chungu, lakini pia tupo na mazingira ya hapa ambapo mvua zinaendelea kunyesha. Kwa hiyo hakuna mtu wa kuweza kumlaumu kwamba miundombinu imekuwa si rafiki, kwa sababu tayari kinachoendelea ni kwamba mvua inaponyesha basi tope lazima liwepo. Lakini bado licha ya uwepo wa mvua hizi watu wanapambana na kuweza kuona kwamba mambo yanaenda vizuri, yanaenda bie. Na kama unavyoona ni magimbi, mambo mengine kadha kadha yanaendelea hapa. Hapa kuna carrot, kuna viazi vitamu, lakini zipo cabbage ambazo ndio fahari kubwa ya hapa Lushoto. Yote katika yote ni kwamba hili ni soko, na kwa siku ya leo nikwambie tuishie hapa, lakini baki hapa kwa ajili ya kuweza kuona kile ambacho kinaendelea na updates zingine tofauti tofauti. Kila laheri, Mungu akubariki mno. Kuona kile ambacho kinaendelea na watu ndo wanaingia, kwa sababu bado ni asubuhi, soko linaelekea kuanza rasmi, licha ya kwamba wengine wamekwisha kufika na mambo yanaendelea. Tupo tunaona sasa habari nzima ya kuweza kuchombeza ama kuchagiza uwepo wa iftari ama maandalizi mazuri ya iftari. Mama, shikamoo.
Marahaba baba, hujambo?
Sijambo, habari ya kwako?
Nzuri, habari yako baba?
Habari yangu ni nzuri kabisa. Kwa majina unaitwa nani hivi?
Kwa majina naitwa Zawadi Shabani.
Zawadi Shabani, tunaona habari nzima ya maandalizi ya hii kitu. Hii ndio inaitwaje vile?
Hii inaitwa magimbi hii.
Magimbi.
Ndio.
Yapo tumeona katika mfumo wa mafungu. Labda fungu moja inaendaje kwa bei yake?
Fungu moja hapo 2000.
Fungu moja 2000. Nini siri ya kuweza kuuza fungu moja 2000 katika magimbi kama haya?
Yaani utokaji wake ni wa shida.
Ni kwa nini labda?
Ni zao ambalo linatoka mwaka hadi mwaka.
Kwa hiyo ni kwamba ukilima kwa mwezi Januari mpaka Januari inayofuata unaweza kuvuna.
Ndio.
Sawa, sasa mtu angetamani kujua kwamba mbali na uwepo wa magimbi haya na kuuzwa kwa bei hiyo hapo, labda ni kwa namna gani anaweza kutoka katika kipindi hiki cha mifungo hii miwili?
Aki, hebu rudia.
Yaani ni magimbi lakini yanachomeza sana habari nzima uwepo wa iftari. Je, katika kipindi hiki cha mfungo yanatokaje?
Kwa kipindi hiki cha mfungo. Yaani kwa kipindi hiki cha mfungo yanatoka kulingana ni zao ambalo yani tunaitegemea kwa ajili ya mfungo. Kwa hiyo linatoka kwa kasi kipindi hiki. Ila kwa msimu huu kulingana na hali hayatoki vizuri.
Aha, labda Kwa hiyo kwa msimu huu hayatoki vizuri.
Biashara ni ngumu.
Sasa ni kwamba watu siku hizi hawafuturu au wanatumia vyakula vingine kufuturu mbali na magimbi.
Yaani wanafuturu, lakini kulingana na hali mtu anadiki akanunue kilo ya tambi tofauti na magimbi, kwa sababu akinunua magimbi fungu moja hapo anatakiwa aongeze na fungu la kiazi. Kwa hiyo gharama inakuwa ni kubwa na kipato ni kidogo.
Basi nikushukuru sana mama kwa hilo na uwe na wakati mwema pia.
Ndio, asante baba.
Sawa sawa.
Karibuni
Asante. Naam, ni moja kwa moja kuweza kuona kile ambacho kinaendelea hapa, lakini tupo na kina dada, kuna mashehena ya maparachichi hapa. Hii ni moja pia ya fahari ya Lushoto, lakini kama unavyoona pia viazi kwenye sado za hapa na pale. Mama amekaa hapa na mimi siwezi kuwa mbovu kwa sababu miguu yangu ni mizima, niweze kufika hapa kuweza kuona. Mama, habari ya kwako?
Salama za asubuhi.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Husna Isa.
Husna Isa, tunaona shehena ya maparachichi, viazi hapa na pale. Je, biashara ya matunda inaendaje hapa Lushoto?
Biashara ya matunda kiukweli hali sio nzuri.
Ni kwa nini labda?
Hali ngumu, uchumi upo juu sana. Kwa hiyo hali ngumu.
Unahisi nini kifanyike ili biashara ya matunda iweze kwenda vizuri?
Hapa cha kufanyika kwa kweli tupate labda soko la matunda kama hivi. Wateja wetu tulikuwa tunategemea mara nyingi wanachuo, ndio hivyo chuo kimefungwa, kwa hiyo tumekostika kwa ajili ya chuo.
Kwa hiyo watu Chuo gani hiko labda?
Chuo cha Sekomu.
Kumbe wanafunzi wa Sekomu ndo walikuwa lulu ya biashara hii ya matunda, si ndio?
Yaani biashara zote walikuwa wapo vizuri.
Kwa hiyo kwamba wananzengo wa siku hizi hawali maparachichi au hawali matunda.
Sasa hivi wanakula lakini kwa kusuasua sana.
Basi nikushukuru sana mama.
Haya, asante.
Haya, asante sana. Tumepata kuona kile ambacho kinaendelea katika habari nzima ya biashara ya matunda, lakini mama amesema biashara ya matunda imekuwa ni ngumu kutokana na kwamba siku hizi hakuna wateja wa kutosha. Bado tunarejea hapa, mama tupo naye. Sawa, tupo naye. Mama,
Sijafara.
mama ulikuwa unazungumza? Naam.
Baba, hizi biashara nazo tunazifanya hizi kwa ugumu, unasikia? Lakini fikiria biashara hii inachukuliwa ushuru mara mbili.
Ni kwa nini labda ushuru unakuwa mara mbili?
Serikali yetu, eh?
Kwa nini ushuru mara mbili?
Yaani ukinunua na ukiuza.
Unaponunua unachukuliwa ushuru kivipi na unapouza unachukuliwa ushuru kivipi?
Yaani ukishanunua, unasikia? Tuseme kama unanunulia mzigo Sonya.
Ndio.
Ukifika kwenye geti pale, unachukuliwa ushuru wewe mnunuaji.
Ndio.
Nikija tena hapa, nachukuliwa ushuru mimi muuzaji. Kwa hiyo mzigo mmoja nachukuliwa ushuru mara mbili.
Na labda ni gharama gani ya ushuru ambayo inachukuliwa?
Gharama ya ushuru inategemea na mzigo, 500.
500. Na huo
Ndizi kama hii unaweza uilipie, unasikia?
hiyo unalipia shilingi ngapi?
Ndizi kama hii unaweza uilipie 200.
200, sawa.
Haya, 200 sasa hapa. Kama una ndizi 5.
Sawa. Kwa hiyo kama mnalipia ushuru, je, watu wa kulipa ushuru mnapewa risiti? Ni kwa nini msingi kwa mnatumia risiti ambazo mnaonyesha katika mazingira ambayo mnaenda kufanya biashara zenu?
Ile ya manunuzi unaambiwa ile ya manunuzi unatakiwa ya muuzaji.
Kwa hiyo kwa mzigo mzima labda unaweza ukalipa ushuru wa shilingi ngapi kabla ya kuingia sokoni?
Inategemea na mzigo sasa. Unaweza ulipe mzigo hata 5,000.
Na hiyo inaathiri vipi biashara yenu?
Inaathiri biashara kwa sababu biashara mimi labda mzigo biashara ni elfu, labda ni 10,000, sawa? Faida. Nikichukulia 5,000 na nikitoa sijui mchukuzi sijui nini, unaangalia hamna. Kwa hiyo ndo wafanya biashara tunaumia zaidi hapo kwa kweli.
Aya, pole sana, lakini pia asante sana kwa taarifa hiyo pia.
Tunaomba serikali yetu tuangalie kuwa hapo itatusaidiaje.
Sawa sawa. Na wanaomba serikali iweze kuwasaidia ama kuangalia kile ambacho wanakifanya, kwamba inakuwaje mzigo unakuwa unachukuliwa ushuru mara mbili, unachukuliwa ushuru wakati wa kununua, lakini pia ushuru wakati wa kuuza. Hii ni issue ambayo ni ngumu pia, lakini yote katika yote ni kutoka hapa sokoni. Bado tupo kuweza kuona kinachoendelea na kuna mambo makubwa ambayo tunapata kuyavumbua ama kuyasikia hapa kutoka kwa wafanyabiashara hawa. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Habari ya kwako?
Salama.
Jina nani bwana?
Mi Saidi.
Ni Saidi nani?
Saidi Kajia.
Sawa, Saidi Kajia, tunaona unaendelea na biashara hapa. Biashara inaendaje kipindi hiki cha mifungo?
Biashara bado ngumu.
Ni kwa nini labda?
Hali ya maisha sio mazuri sana.
Upo na habari ya chumvi, sabuni za hapa na pale, viberiti, nini nini nini. Labda licha kwamba biashara ni ngumu, mtu anaweza kaja kuacha kununua kiberiti kwa sababu biashara ni ngumu.
Anakuja kununua ila ni kidogo kidogo.
Sawa sawa. Sasa umepata fursa labda ya kuweza kukutana na afisa masoko wa Lushoto, ungezungumza naye kitu gani?
Ningezungumza naye atuongezee mitaji ili tuzidi kuendelea.
Basi nikushukuru sana.
Sawa sawa.
Poa poa. Okay, ipo hivyo na bado tunasonga mbele kuweza kuona kile ambacho kinaendelea sokoni. Ni soko la Alhamisi na huenda likawa soko la mwisho kabla ya Pasaka ya mwaka 2023. Na hapa bado tunaona mambo yanavyokwenda vizuri. Tupo na Mshua hapa ambaye anatuletea habari nzima ya nazi, fahari ya Tanga, fahari ya Pwani. Baba, shikamoo.
Habari yako bwana?
Salama baba, jina nani?
Mimi ni Halidi Athmani.
Pole sana kwa shughuli za hapa na pale, tunaona unaendelea na biashara ya nazi hapa. Biashara inaendaje mzee wangu kipindi hiki cha mfungo?
Kipindi hiki inaenda, lakini sio kama miaka iliyopita.
Ni kwa nini labda?
Inakuwa hali ya uchumi imekuwa ngumu kidogo.
Aha. Kwa hiyo nazi moja inaweza ikawa inatoka kwa shilingi ngapi na ikakupa faida labda kwa asilimia ngapi, kwa shilingi ngapi pia?
Nazi moja sasa hivi hapa tunauza 700, 600 na 500.
Na labda miaka ya nyuma mlikuwa mnauzaje?
Miaka ya nyuma ilikuwa tunauza nazi mpaka shilingi 1000. Lakini sasa hivi watu wanapiga makelele kwenye hiyo bei.
Aha. Sasa mbali na hivyo, tumeona kwamba hili ni soko la mwisho kabla ya sikukuu ya Pasaka ya Jumapili. Je, mwitikio wa haraka haraka wale ambao washafika sokoni kwa sasa hivi umekuwaje kwenye biashara yako kwa siku ya leo?
Biashara leo inakuwa ngumu kidogo kwa sababu mpaka saizi bado watu hawajaingia wengi kwenye soko hili. Na wanatabia hapa mara nyingi ni kuanzia saa 9, 10, 11, 12 ndio watu wanajaa zaidi kwenye soko hili.
Aha, basi hao itakuwa labda wakiwa wanatoka maofisini ndo wanakuja sokoni. Sawa sawa. Labda ungepata fursa ya kuweza kuzungumza na serikali yako kuhusiana na hali hii ambayo inaendelea, ungezungumza nini?
Tunaiomba serikali yetu kwamba sasa hivi kidogo walegeze mambo mazito ili kusudi watu wawe na pesa ziingie mifukoni.
Aha, kwamba biashara inapokuwa ngumu hela inakuwa ni ngumu pia.
Inakuwa ngumu pia.
Okay. Basi nikushukuru sana mzee wangu na nikutakie shughuli njema pia.
Asante sana, asante.
Haya, asante sana. Naam, ni mzee huyu akituambia habari nzima ya biashara ya nazi kwa hapa town kwamba nayo inakwenda hivyo, lakini yote katika yote bado tupo tunaendelea kuona kile ambacho kinaendelea. Hapa ni soko la Lushoto na tumefanikiwa sasa kufika sehemu ambayo mahindi yanauzwa, ambayo wanafanya watoto wanywe uji, tule ugali, watu wanywe usafu na kila kitu. Mama, shikamoo.
Marahaba baba, hujambo?
Mimi sijambo mama, habari ya kwako?
Nzuri mwanangu, umetokea wapi mwanangu?
Mimi nimetokea huko mbali, nimekufuata wewe hapa tuweze kuzungumza.
Mimi mwanangu nipo, nataka nizungumze na wewe, unijue ulivyo na wewe nikujue ulivyo.
Naam, jina lako ni nani labda?
Mimi naitwa Fadhila Juma Mwanaalia.
Fadhila Juma, tunaona biashara ya mahindi inaendelea hapa kwako. Je, biashara hii imekaaje kipindi hiki?
Biashara hii kwa kweli ina ugumu kidogo kwa sababu ya jua. Tunayapata lakini sio sana. Tunauza sado shilingi 5,500.
Ndio.
Kwa hiyo mwanangu ndio unavyoniona hapa. Tunabangaiza tupate futari ya wajukuu wangu.
Ndio.
Tubadilishe na mafuta ya kula. Ukiuza hizi debe zangu mbili hapa ninapata za kupeleka watoto, wanapata futari, wanapata mafuta, ndio hivyo mwanangu.
Sawa. Na kama sado ni shilingi 5,500, labda debe ni shilingi ngapi?
Debe inatokea shilingi 22,000. Kwa ile tano tano ni 2,000 na debe nzima inatoka sado 4.
Aha. Aha. Sawa sawa, nikushukuru sana mama na pole pia kwa changamoto ambazo unakumbana nazo kwenye biashara hii.
Asante mwanangu, na wewe kazi njema, uendelee vizuri.
Asante sana mama. Na bado habari nzima ya hapa Lushoto, lakini pia kuna chumvi ya kupima mbali na zile chumvi ambazo zile chumvi za mawe kupo, tupo na habari za hapa na pale. Mshua vipi bwana? Kwema?
Kwema vipi?
Safi, jina nani?
Shabani Hasani.
Shabani Hassan, tunaona unaendelea na biashara ya chumvi bwana hapa, chumvi ya kupima. Hii imekaaje?
Hii haina neno.
Biashara ya chumvi inaendaje bwana kwa hapa Lushoto?
Inaenda mdogo dogo tu.
Kivipi? Labda kifaa kama hiki unapimaje?
500.
500 hiki.
200.
Je, unapochukua chumvi kwa kupima kwa kifaa kama hiki 500 inakupa faida kweli?
Anapata maisha tu.
Maisha unapata. Labda ungepata fursa ya kuweza kuzungumza na afisa masoko hapa Lushoto, ungezungumza naye kitu gani? Yeah.
Hapa Lushoto. Ningemwambia tu kwamba mtaji mdogo, watu waende, watu guse guse ili.
Ukapata fursa ya kwenda kuchukua ile mikopo 10% kwa ajili ya vijana, ukapewa ule mkopo, ungefanyia nini?
Ningeongeza mtaji.
Ungeongeza mtaji wa biashara hii. Basi shukrani sana kijana wangu. Asante sana, na nisiwe mwingi wa maneno, nikwambie tu kwamba bado tupo Lushoto, mahali ambapo mambo mengi yanaenda vizuri, lakini ni siku ya soko, soko la mwisho huenda kabla ya sikukuu ya Pasaka. Na nikiwa na maneno mengi itakuwa na haribu, lakini tuingie hapa tuweze kuona kile ambacho kinaendelea. Still tupo sokoni, na nimalizie kwa kusema kwamba hii ni Lushoto, mahali ambapo unapata fursa ya kuweza kuona mambo kadha kadha. Nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana.